أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
يا حبيب من تحبب إليك، ويا قرة عين من لاذ بك وانقطع إليك، أنت المحسن ونحن المسيئون، فتجاوز يا رب عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك. طبعا munasaba huu tuliokuwa nao ni munasaba ambapo kubwa lililofanyika ni dua kwa ajili ya wale waliotangulia mbele za haki, lakini vile vile mwezi huu wa Ramadhani tuliokuwa nao ndiyo mwezi wa dua, na khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa kuupokea mwezi huu na akizungumza mbele za wafuasi wake, katika maelekezo yake makubwa aliyoyasema ni warfa'u aydiyakum liddu'a, ni kutupa amri ya kunyanyua mikono yetu kwa ajili ya dua. Lakini kwa nini? Mwisho anasema kwa sababu masiku haya tuliyokuwa nayo ni masiku ambayo yanakubaliwa dua. Kwa hivyo changamoto tulizokuwa nazo za maisha, changamoto za kimalezi tulizokuwa nazo, changamoto za kifamilia tulizokuwa nazo, changamoto hizo zote wa kuziondoa na kuzisambaratisha ni dua, kwa sababu dua anayeelekewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala si mwingine yoyote. Na yoyote anayeomba na yoyote anayelalamika, maombi yake, malalamiko yake yakimuelekezea Mwenyezi Mungu, basi anamuelekezea Malikul Mulk, anamuelekezea mfalme wa wafalme, anamuelekezea Alghaniyu, anamuelekezea tajiri. Na ndio maana nikasema katika vikao vyangu hivi kwamba anayekwenda kwa daktari akiamini ya kwamba daktari anamponya, faqad asaa dhannahu billah, huyo hajamuelewa Mungu. Anayekwenda kwa daktari eti kwa nia ya kwamba daktari akimpa vidonge ndiyo vidonge vitamponya, huyo amemdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Anayekwenda kwa mganga wa kienyeji kwa kuamini kwamba mganga wa kienyeji akimpa majani ya mwarobaini yatamuondolea tatizo la tumbo, faqad asaa dhannahu billah, huyo hajamuelewa Mungu vizuri. Hayo yote tuyafanye ni tawassul, ni mambo ya kutupeleka kwa Mungu. Anayeponya ni Mungu, lakini Mungu ametengeneza sababu za kupona. Katika sababu hizo ni kwenda kwa daktari, katika sababu hizo ni kwenda kwa wataalamu wanaotambua mambo wa aina tofauti. Kwa hivyo, na mwezi wa kutibu changamoto hizo ni mwezi wa Ramadhani. Ndiyo mwezi pekee ambao abwabu samai maftuhatun, ndiyo mwezi ambao masaa 24 milango ya mbingu imefunguliwa. Lakini si hivyo tu, abwabul jinani mufattahatun, milango ya pepo iko wazi. Na hata daktari mwenyewe anapotibu, hata mtaalamu anapotoa dawa zake, la kwanza anaanza na bismillah, yani anaanza na Mungu, akiamini kwamba nikimtanguliza Mungu hizi dawa zangu, aspirini yangu itatoa tiba, itafanya kazi. Kwa hivyo kama kuna mwezi wa kumlalamikia Mungu, hakuna kama mwezi huu. Sayyiduna Zainul Abidin, sharifu huyu mkubwa na mmoja katika viongozi wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sayyiduna Zainul Abidin ambaye ameitwa pambo la wenye kuabudu, mfano wa wenye kuabudu. Bwana mkubwa huyu alikuwa akimwabudu Mungu na alikuwa akisujudi kwa wingi mpaka akaitwa As-Sajjad, na alikuwa kila baada ya mawiki inabidi achukue kisu atoe sugu iliyokuwepo kwenye paja lake la uso na kwenye magoti na mikono kwa sababu ya kithratu sujudi. Mmoja katika maulama wakubwa wanaoheshimiwa ulimwenguni na wenye heshima na daraja kubwa kwa ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, na alikuwa na ilmu kipindi chake kubwa. Bwana mkubwa huyu alikuwa akiitwa Sufyanu Thauri. Mwana wa chuoni huyu na imamu huyu siku moja waliongozana na Sayyiduna Zainul Abidin kwenda kufanya ibada ya hija. Anasema tulipomaliza kuhirimia hija, yani baada ya kuweka ile nia ya hija kwamba nanuia hija, asema tulipoweka nia ya hija, sasa tulipoanza kuleta talbia, ukishanuia hija kinachofuata ni kuleta talbia, labbaika labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Sasa nini maana ya labbaika? Allahu akbar. Sisi tunaiimba tu labbaika. Labbaika maana yake ni hii, Bwana Habib, labbaika labbaika Allahumma, nimekuitikia ewe Mola wangu wa haki. Nimekuitikia nini? Mungu, maagizo yako yote uliyomtuma Mtume Muhammad, Mungu hayo maagizo nimeyakubali. Allahu akbar. Amri zote Mungu ulizoziamrisha ulimwenguni kuanzia sasa, labbaika, nimekuitikia amri hizo zote nitazitii. Ndiyo maana ya labbaika, na wala sio wimbo, ni maneno mazito. Al-Imamu Sufyanu Thauri katika maimamu wa Kisuna anasema Zainul Abidin alipoanza kusema labbaika alishindwa kumaliza. Kila akijaribu kusema labbaik Allahumma labbaik alikuwa akipata kigumizi, hawezi, mpaka ikawa tabu kupanda mnyama kuanza safari ya kuelekea Maka. Bwana mkubwa huyu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ilikuwa akimwabudu Mungu akisimama usiku mzima.
Ikifika kile kipindi kinachoitwa waktu sahar, wakati wa daku, saa 9 9, saa 10 hii mpaka kufika 11, muda ule bwana mkubwa huyu alikuwa akinyanyua mikono akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moja kati ya dua nzuri mno ambazo haitakikani kuacha kusomwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, dua zinazosomwa baada ya qiyamu Ramadhan. Dua hii ikijulikana kwa jina la dua ya Abu Hamza Athamali. Dua nzuri, dua iliyojaza na iliyogubika maneno mengi mno ya kutisha, maneno namna gani utamsemesha Mungu, namna gani utamuomba Mungu mwenyewe akimuomba Mungu kwa dua hii. Tutatafsiri kwa muda huu mfupi maneno machache tu katika dua ya Abi Hamza Athamali. Katika maombi yake al-Imamu Sajjad kwenye dua ya Abi Hamza Athamali, anafikia mahala anamuambia Mungu, ya habiba man tahabbaba ilaik, ewe kipenzi cha mwenye kujipendekeza kwako wewe. La ilaha illa Allah. Ya habiba man tahabbaba ilaik, ewe kipenzi, ewe habib wa mtu yoyote, tahabbaba ilaik, wa mwenye kujipendekeza kwako. Maneno makubwa na maneno mazito. Al-Imamu Zainul Abidin anasema yoyote mwenye kujipendekeza kwa Mungu, Mungu huwa kipenzi chake. Allahu Akbar. Ukijitahidi kujipendekeza kwa Mungu, ukajitengenezea mazingira ya kwenda kwa Mungu, Mungu anakuwa kipenzi chako. Mungu anakuwa anayekupenda. Yani katika wanaokupenda na Mungu anakuwa mmojawapo. Ya habiba man tahabbaba ilaik. Na hakuna kitu kikubwa ndugu zangu wapendwa, na kitu kizito kama vile kupendwa na Mungu. Ukishapendwa na Mungu uko chini ya mamlaka yake, uko chini ya uangalizi wake. Bali katika riwayat, ukipendwa na Mungu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi au yusmi'u bihi. Mungu akikupenda, ukipendwa na Mungu, Mungu anasema kuntu sam'ahu, mimi ndiyo ninakuwa sikio lake ambalo yasma'u bihi, ambalo anasikilizia. Sikio lako unalolitumia kwenye kusikiliza. Ukipendwa na Mungu, ukiwa ni Habibullah, sikio lako ni sikio rabbaniya, ni sikio la kiungu, lina nguvu ya kiroho, lina nguvu ya Mungu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ni katika watu waliopendwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittakhadhtuka habiba, Mtume ni kipenzi cha Mungu. Alipowatuma baadhi ya wafuasi wake kwenda Mu'ta, ambapo leo tunaita Jordan, akina Jaafar ibn Abi Talib na akina Abdullah ibn Rawaha na akina Zaid, alipowatuma hawa kwenda Mu'ta au Jordan, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuko Madina na vita vinapambanwa Jordan. Ni mwendo mrefu sana.
Lakini sauti za vita vinavyofanyika Jordan, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisikia sauti. Kwa nini? Kwa sababu sikio lake ni sikio la kiungu, ni sikio limekuwa na nguvu ya kiroho, si ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa ni kipenzi cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Zainul Abidin anasema, ya habiba man tahabbaba ilaik. Situsahau hilo ni sikio. Wa kuntu, Mungu anasema, na ninakuwa mimi ni basarahu alladhi yubsiru bi. Allahu akbar. Mimi ninakuwa jicho lake ambalo anaona kwalo. Kwa hiyo jicho lako ukipendwa na Mungu, ukiwa kipenzi cha Mungu, si jicho la kawaida. Kuna mambo yatatokea hapa watu wote hawatoyaona, wewe tu utayaona. Kwa nini? Kwa sababu jicho lako ni jicho la kimungu. Bwana Mtume alikuwa akielezea vita vinavyoendelea, akawa anawaeleza, ameanza kupambana fulani akakatwa akauawa, akapambana Jaafar akakatwa mikono yake miwili, alafu akauawa, akafanya subra, ikatokea kadha. Sayyiduna Muhammad akawa analia, anatoa machozi. Akenda kwa mtoto wa Jaafar anaitwa Hamida, akawa anampangusa kichwa, ishara ya uyatima na kwamba baba yako ameuawa. Fatimatu Zahra akawa anamlilia Jaafar, na akawa Mtume akitoa sauti na Fatima anatoa sauti. Lakini mahalu shahid ni jicho la Mtume likiwa liko Madina kuona yanayotokea Jordan. Kwa nini? Ni kwa sababu ni jicho la kiroho, ni jicho la kimungu. Nilibahatika miaka kama 7 iliyopita kwenda Irani, kwenda Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na nikapata taufik ya kumtembelea mwanawachuoni mmoja mkubwa, jina lake kidogo limenitoka, lakini yeye ndiyo msimamizi wa msikiti maarufu sana ulioko nje ya mji wa kielimu wa Qum, kilomita kama nitakuwa sikosei kama 80 hivi na kwenda mbele. Msikiti unaitwa Masjidu Jamkarani. Sasa mkuu wa huu msikiti tulibahatika kumtembelea, tulikuwa grupu la Watanzania mamudiri wa hauza kipindi hicho. Akasimama kutoa hutuba na kutueleza baadhi ya mambo. Katika aliyotueleza, tueleza maneno makubwa sana. Alituambia, mnakumbuka Al-Imam Al-Khomeini, Mwenyezi Mungu amrehemu huyu mzee, aliandika barua akamwandikia Gorbachev kipindi hicho cha utawala wa Sovieti na kipindi cha vita baridi kati ya ulimwengu wa siasa ya ujamaa na kujitegemea na siasa ya ubepari Ulaya na Marekani. Al-Imam Al-Khomeini alimwambia Gorbachev, huu jamaa huu utaanguka na huu umoja wa Sovieti utaanguka siku si nyingi, na wewe ukitaka ushinde rudi kwenye Uislamu, kuwa Muislamu. Uislamu pekee ndio utabakia na utakuwa ni superpower hapa duniani. Maneno haya Khomeini Quddisa Sirru alimtuma mwanawachuoni mmoja aipeleke hii barua. Alikuwa ni Sheikh Hassan Zada, Mwenyezi Mungu amrehemu amuhafidhi, akiongozana na dada mmoja akiitwa Fatima Mustafawi. Wakaipeleka ile barua, akaisoma Gorbachev. Hakumuelewa Khomeini anasema nini. Ala kulli hal, kisa kirefu, lakini mahalu shahid, mwanawachuoni tulimtembelea alisema al-Imam al-Khomeini Kabla ya zaidi ya miaka 10 aliuona kwa macho mawili utawala Umoja wa Sovieti na Gorbachev unadidimia na kiti chake kinatikisika na utawala unakufa. Aliona zaidi ya miaka kadhaa kabla ya kuandika ile barua. Haitaki swala watu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo alipoiandika barua kwamba utawala huu, Umoja wa Sovieti huu utakufa, ilikuwa ni jambo amekusha litambua muda mrefu. Gorbachev ameandika kwenye mudhakaratihi, kwenye kitabu chake cha kumbukumbu, ameandika kwamba maneno aliyoniambia Khomeini na juta, lau ningefuata nilivyosema, Umoja wa Sovieti usingesambaratika.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Allahumma salli.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nachotaka kusema ni haya maneno ya habiba man tahabbaba ilaik. Mungu akikupenda utambue ya kwamba sikio lako, jicho lako halitokuwa la kawaida. Mwisho nataka niumalizieni kisa cha mwisho, na mimi ni mtu wa visa, na kisa hiki amenielezea baba yangu Mzee Jalala, Mungu amrehemu. Alikuwa ni mtu anayependa maulama. Akanipa habari, akaniambia siku moja mwanawachuoni mkubwa hapa Tanzania, ambaye mashehe wote wakubwa unaowaona wamesoma kwake, au asilimia kubwa ya mashehe wakubwa wamesoma kwake, ni Sheikh Ali bin Hamed Al-Buhli, bwana mkubwa huyu aliyekuwa Tanga. Mashehe wote wakubwa unaowasikia, yeye anaitwa ni Sheikhul Mashayikh, ni shekhe wa mashehe. Sasa kipindi hicho cha Mwingereza, nadhani alikuwa gavana wa kule ni Biswi, ni kitu kama hivi. Sheikh Hamed yeye aliteuliwa kama kuwa kadhi kipindi cha Mwingereza. Sasa baada ya kuteuliwa hiki cheo, Shekhe mwanachuoni mkubwa naye Sheikh Ayub kutoka Mnyanjani, Sheikh Ayub ibn Khamis, yani mwalimu wa Sheikh Muhammad Ayub, mwanzilishi wa Shamsia au Tamta Tanga. Sheikh Ayub akawa anasema Sheikh Ali bin Hamed katika utawala wake atakumbwa ni balaa, na tamani nife hilo balaa nsilione. Mswaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Atakumbwa ni mtihani, na tamani nife huo mtihani huo nisiuone. Elwalid ananieleza baada ya muda Sheikh Ali bin Hamed akatuhumiwa na kula rushwa. Kulikuwa na kesi, akatuhumiwa kwamba amepewa rushwa, na kweli haikupita muda Sheikh Hamedi akashtakiwa mahakamani na akafungwa kwa tuhuma ya rushwa. Lakini mahalu shahidi ni wapi? Mahalu shahidi, Sheikh Ayub, Mungu amrehemu, alikufa kabla ya hili tukio. Msoleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ya habiba man tahabbaba ilaik, ewe kipenzi cha mwenye kujipendekeza kwako. Anayejipendekeza kwa Mungu, Mungu atampenda. Na Mungu akikupenda ukiwa na tabia ya haya mambo ya lazima, swala za fardhi hizi, funga, zaka, hija kwa mwenye uwezo, haya ukiyafanya, alafu ukafanya na mambo ya suna, swalatu laili haikupiti, tahajjudi haikupiti, swala una swala on time, mwanzo wa wakati, sio muda unaopenda wewe. Adhuhuri bwana ipo mpaka saa 8. La. Sasa kama iko mpaka saa, kwa nini hapo? Kama adhuhuri iko mpaka saa 8, kwa nini muadhini? Kwa nini hayya ala sala? Njooni kwenye swala, si muda huko mpaka saa 8? Sasa kwa nini hayya ala sala? La, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
Ule mwanzo wa wakati ule ndiyo muda wa swala, na una baraka kubwa sana na taufiki kubwa. Umeacha kila kitu ulichokuwa nacho kwa sababu muda wa swala umeingia. Na alhamdulillah, sisi ummati Muhammad, swala sio lazima uende msikitini. Wakati mwingine mtu yuko Kariakoo anauza, anaona mpaka afunge duka aende wapi? Ende msikiti wa Manyema au kwa Mtoro akaswali. La, si lazima. Ndiyo, ni vizuri swala ya jamaa, ni vizuri swala ya jamaa, lakini unao uwezo wa pale pale kwenye kijiwe chako, tandika mswala wako, piga adhuhuri yako. Lina baraka kubwa kweli kweli na taufiki kubwa. Hilo jambo la kwanza. Ukianza kufanya na mambo ya sunna, Mungu anakupenda. Akikupenda ndiyo haya yanayotokea. Tunavyo visa vingi katika jambo hili, lakini muda hauturuhusu. Ya habiba man tahabbaba ilaik, ewe kipenzi cha yule mwenye kujipendekeza kwako wewe. Wa ya qurrata aini man ladha bik, na ewe kitulizo cha jicho cha yule mwenye kujitegemeza kwako. Allahu akbar. Atakayejitegemeza kwa Mungu akajifanya hana wa kumsaidia ila ni Mungu, hana wa kutatua changamoto zake ila ni Mungu, hana wa kumuondolea mabalaa yanayomkumba ila ni Mungu. Mungu anakuwa ni qurrata ainihi, ndiyo kitulizo chake, ndiyo kitulizo chake. Wanqataa ilaik, na akakatika kwako wewe, hana mwingine, ni wewe tu. Sayyiduna Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
kuna bwana mmoja alimkopesha mtu pesa zake, pesa nyingi tu, alafu yule bwana akafilisika aliyekopesha, watu kama watatu hivi. Sasa kuna siku, mbona nimefilisika na mimi nadai pesa nyingi? Akafunga safari kwenda kudai pesa zake. Akaenda anafika kwa mtu aliyemkopesha, anamwambia sina hata shilingi bwana, mimi hali yangu ni mbaya. Akasema sawa. Akafanya safari kwenda kijiji kingine ambacho yuko mtu amemkopesha. Sema atanipa tu yule. Akaenda, alipofika akakosa, akamwambia bwana, pia sina pesa, hali yangu ni mbaya. Sasa anafikiria kwenda kwa mtu wa tatu, akapita karibu na nyumba ya al-Imamu Sadiq alayhi salam. Imamu akamwambia njoo, njoo, njoo. Akamwambia bwana, wewe una tatizo na umekwenda kwa mtu wa kwanza kuamini kwamba angekupa fedha, hakukupa, ndivyo sivyo? Akasema ndio. Umekwenda kwa mtu wa pili kwa kuamini kwamba atakupa, hajakupa, ndio. Na unakwenda kwa mtu wa tatu, akamwambia ndio, pia hatakupa. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu wewe kwenye kichwa chako na fikra zako umeweka Mungu, umemuweka mbali. Kwenye kichwa chako na fikra zako umeweka huyu ana pesa zangu atanipa. Huyu ni mja wa Mungu kama wewe. Wewe hebu mtangulize Mungu alafu ndio uende kwake. Na kweli imamu akamfundisha maneno fulani, dua fulani aombe ya kumlilia Mungu. Alipokwenda kwake akafanikiwa alichokuwa anakitaka. Mswaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya habiba man tahabbaba ilaik wa ya qurrata aini man ladha bika wanqataa ilaik anta almuhsin wa nahnu almusiun. Wewe Mungu ndiye mwema, sisi wote tuliobakia ni waovu. Ni lipi jema hilo kubwa tunalomtendea Mungu? Wewe Mungu ndiyo mwema, sisi wote ni waovu. Fatajawaz ya Rabbi an qabihi ma indana, Mungu petuka, Mungu sahau yale yote maovu yaliyokuwa kwetu, bijamili ma indaka, kwa mazuri yaliyokuwa kwako. Allahu akbar. Mungu ya Rabbi, sisi ni waovu, sisi kila siku ya Rabbi tunakukosea. Mungu ukitaka utuchukulie tunavyokukosea, hakuna atakayebakia hapa duniani. Fatajawaz ya Rabbi an qabihi ma indana bijamili ma indak wa ayu jahlin ya Rabbi la yasau wujuduk, na ni ujinga wa aina gani ambao ewe Bwana wangu hauenewi ni ukarimu wako. Mungu, sisi tunapokukoseni kwa sababu ya ujinga, Ninaponyanyua simu nikazungumza urongo, uko wapi? Nasema niko Kariakoo wakati niko Mwananyamala. Ya Rabbi, huu ni kwa sababu mimi ni mjinga. Umeniwekea malaika wawili wananiandikia, huu uongo wangu unaandikwa. Lakini Mungu, ninaamini ujinga niliyokuwa nao, wewe ukarimu wako ni mpana zaidi kuliko ujinga niliyokuwa nao. Au ayu zamanin atwalu min anatik ya Rabb, ni zama zipi zilizokuwa ndefu zaidi kuliko uvumilivu wako? Mungu, kila siku tunakukosea, lakini ya Rabbi, ni kweli miaka yote ninayokukosea leo nakuambia Mungu nitaacha madhambi, kesho narudi pale pale. Leo nakuambia ya Rabbi nitaacha urongo, kesho narudia uongo ule ule. Lakini Mungu, uvumilivu wako wewe si wa kawaida. Atwalu min anatik, subra yako ni kubwa zaidi. Wama qadru a'malina fi jambi ni'amik, na ni kipi kiwango cha matendo yetu fi jambi ni'amik, mbele za neema zako ya Rabbi. Hivi sisi kweli tuna matendo ambayo tunaweza kuyafananisha na neema zako? Hapa tulipo tunavuta oxygen, tunavuta hewa safi ambayo hatuilipii hata shilingi moja. Tunatoa hewa chafu, carbon dioxide. Nani anaweza kulipa thamani ya hiyo hewa unayovuta? Ukitaka kutambua thamani ya hiyo neema, tembelea mahospitalini kwa wale wagonjwa wasioweza kuvuta hewa ya oxygen, ndio utaona thamani. Kipindi cha balaa la corona tumeona watu waliokuwa wanakosa hewa wanakufa kwa sababu ya kushindwa kuivuta hii hewa. Tunaivuta sisi bure kabisa. Tunamlipa nini Mungu? Swala zetu hizi za haraka haraka za dakika 5, tunaposwali dakika 5, dakika 3 nzima hatupo, tuko kwenye biashara zetu. Dakika 3 za mwanzo zote uko Kariakoo, uko Lushoto, uko Soni, unazunguka. Wengine mpaka tukimaliza swala, ukiulizwa imamu rakaa ya kwanza amesoma sura gani baada ya Fatiha, hukumbuki. Billahi alaikum, ni amali hizo ndiyo kweli tunaweza kuzilinganisha na neema, na neema hii, neema moja tu ya oxygen, ya hewa. Wama qadru a'malina fi jambi ni'amik. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammad.